Naitwa Mwalimu Ovakama Daniel kutoka Dar es Salaam. Niko na mtumishi wa Mungu ambaye pia anawakilisha timu kubwa nyuma yake, baadaye ataeleza pia na yeye. Na sisi tuko hapa leo baada ya kuomba tuwaite kuja kutusaidia kufikisha ujumbe wa kile ambacho tunacho leo. Kesho tarehe 22. Kesho tarehe 22 tuna kongamano. Tuna kongamano la mafunzo na maombi. Tarehe 22 kuna kongamano kesho saa 3 kamili asubuhi KKKT usharika wa Forest Mpya au Meta, lakini huku Forest karibu na Beako pamoja na nini? Na hiyo shule St. Mary's karibu tu pale, ukumbi uko pale. Kwa hivyo tunawakaribisha Watanzania kuhudhuria kongamano hilo kwa ajili ya maandalizi ya kumwomba Mungu rehema, aitazame Tanzania kwa huruma. Mimi nitaongea kesho, nitaongea kwa sababu ya muda, nitaongea vitu vingi ambavyo watu wengi hawavijui kuhusu hii hali katika nchi yetu. Hawavijui vinavyoendelea. Na wazazi, na sasa mimi nasema kama una mtoto, kama una watoto au unatarajia kuwa na watoto, hili jambo sio la kukosa. Utaelewa kwa nini Yesu alisema kwenye kitabu cha Luka sura ya 23, jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Kimsingi naweza kuzungumza kwamba kama ambavyo tunafahamu nchi yetu inaongozwa na serikali, na katika kuongozwa na serikali huko tunafahamu serikali ni chombo ambacho kikanuni, kitaratibu, kisheria hakina dini. Na kwa kuwa hakina dini, hii haiondoi ukweli kwamba watu wake wakiwemo viongozi wanazo dini, wana imani za kidini, tunamwamini Mungu. Sasa nikizungumza hivyo maana yake kwa msingi huo wale wanaomwamini Mungu huwa wanaamini kwamba Mungu anazungumza, Mungu anasema. Na of course tunatofautiana, wako wengine hilo Mungu anasemaje, hii ni mtihani mwingine, hiyo ni shule nyingine, mafunzo mengine. Lakini mimi binafsi kwa msaada wa Mungu huyo alinizungumzisha, alinieleza juu ya mambo kadha wa kadha ambayo kwa jina la pamoja tunaita mmomonyoko wa maadili, moral erosions, ambao unatokea dunia nzima. Mimi nafuatilia habari fulani kule Marekani kwenye chombo fulani kinaitwa Fox News. Karibu kila siku wanataja matukio ambayo wao wenyewe wanasema hii sio asili ya Marekani, sio asili ya Marekani. Juzi mmesikia watoto wadogo sana chini ya miaka 19, 18 wanafanya maandamano, alafu wanaingia kwenye maduka, ma supermarket, wanavunja vitu, wanaiba, wanapiga watu, wanaua watu. Nikanasoma zile habari wasema sio. Sasa swala zima la mmomonyoko wa maadili liko kila mahali duniani. South Africa, kwa upande wa Afrika hapa ukienda Ulaya, ukienda kila mahali. Lakini sasa mimi nazungumzia upande wa nchi yetu kwamba mmesikia serikali inazungumza, inapiga kelele swala hili, wadau mbalimbali, wanaharakati, viongozi wa dini, madhehebu wanapigia kelele juu ya swala hili la mmomonyoko wa maadili. Sasa anayepiga kelele sio serikali peke yake. Kumbe hata Mungu amechukizwa na hili jambo. Imefika mahali tungekuwa tunamzungumzia kama mwanadamu, of course hafananishwi, lakini angekuwa kama mwanadamu hata yeye tunafika mahali tunasema amechoka, kwa sababu kwenye kitabu cha Mwanzo tunasoma kwamba ilifika mahali hata yeye akasema no, akajuta. Kwa nini? Biblia inasema alighairi, kwa nini alimfanya mwanadamu? Kwa nini alimuumba mwanadamu? Sasa haya mambo tulikuwa tunasoma kama hadithi, lakini sasa hivi ni yako wazi. Mungu anazungumza na watu mbalimbali, watumishi mbalimbali, kwamba uovu unaoendelea, mmomonyoko huu wa maadili, vitendo vya visivyo vya kimaadili vinavyoendelea, si tu kwamba serikali kupitia vyombo vyake vya ulinzi na usalama, ikiwemo jeshi la polisi, ikiwemo bunge, mahakama, vinachukizwa au havipendezwi, lakini hata yeye Mungu mbinguni, sisi Wakristo tunaamini kwa mujibu wa Isaya, yeye anaketi mbinguni na dunia ni mahali pake pa kuweka miguu, mbingu ni kiti chake cha enzi. Amechukizwa. Kwa mwishoni mwa mwaka jana, katika hali ya kawaida alinizungumzisha juu ya mambo haya, na tulianza na hili linaloitwa ukatili, ambalo binafsi linanikera sana, na sio kukera, linasikitisha, linaumiza. Ukatili wa kingono juu unaofanyika dhidi ya watoto, ukatili wa kingono unaofanyika dhidi ya watoto. Na mfano Tunaposema ukatili wa kingono ni ubakaji, ulawiti wanaofanyiwa watoto wadogo kila mahali hapa duniani na hasa Tanzania yetu. Na tulitegemea pamoja na sheria kali ambazo serikali imeweka kupitia bunge na wasimamizi wake, watafsiri wake, mahakama, polisi, lakini bado vitendo hivi vinaendelea kwa kasi, ubakaji na ulawiti. Sasa kabla hatujatulia kwenye swala la ubakaji na ulawiti ambao vitendo vinashamiri, nilikuwa naangalia ripoti moja mwaka 2018 kulikuwa na vitendo kesi 608. Unazungumzia kesi 608. Unaposema kesi 608 unazungumzia watoto 608 waliobakwa. Unaelewa ninachozungumza. Lakini tulitegemea okay, kelele zimepigwa vipungue. Mwaka 2019 kesi zilikuwa 700. Na sasa unategemea hii 700 hii ni watoto waliobakwa 700. Na hii ni kitu cha ajabu, ni kitu kigumu na kibaya sana. Lakini hatujatulia kwenye hayo mambo ya ulawiti, ubakaji. Watoto wanabakwa kwenye school bus, wanalawitiwa, wanabakwa mashuleni, wanabakwa kwenye vituo vya kidini, kila mahali. Limeingia hili swala zima la ushoga na usagaji, maarufu kama mapenzi. Of course mimi wasiiti mapenzi, naita mahusiano ya kingono ya jinsia moja, homosexuality. Sasa hili jambo linaenda hivyo na watu wengi sana, okay, tunaichukulia hivyo, na bahati mbaya limeanza kupata watetezi ndani ya nchi na nje ya nchi, directly and indirectly. Wako ambao wanalisemea hivi, wengine wanalisemea vile. Ndugu zangu, kitu ninachotaka kuzungumza hapa kwa ufupi kabisa, kwa mujibu wa Mwanzo 18, kwa mujibu wa kitabu cha Mwanzo 18 na Mambo ya Walawi sura ya 18, Mungu anaenda kuipiga dunia. Na of course watu wengi hawajui Mungu ameanza na anataka kuipiga dunia. Yaani kama ingekuwa ni kikombe cha ghadhabu ya Mungu kimeanza kujaa namna hii. Sasa kikija kufurika, anasimama na kuna maovu Mungu anaweza akayavumilia mpaka labda ile hukumu ya mwisho kama tunavyoamini kwenye kiama. Lakini swala la usodoma, swala la usagaji, swala la mwanaume kulala na mwanaume, mwanamke kulala na mwanamke mwenzake. Na kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi hajazungumzia tu hiyo homosexuality, amezungumzia pia bestiality. Bestiality ni ngono kati ya unajua watu wengi wakizungumzia ngono zinaa wanajua hayo, lakini kuna bestiality, kuna necrophilia, kuna swing. Hayo sio muda wangu kuyatafsiri hapa. Bestiality imetajwa kwenye Mambo ya Walawi sura ya 18. Sasa mambo haya yanavyozidi kufanyika, Mungu anachukizwa nayo. Na ndio kelele hizi unazoziona, sio siasa bungeni, sio chochote. Mungu anatumia hata mawe kuionya dunia kwamba I'm about to shut down the world. Hii neno alisema mtumishi mmoja wa Mungu kule Dar es Salaam na Dodoma, alisema alionyeshwa maono haya. Mungu anasema I'm going to shut down the world, the earth. Nitaifuta dunia isiwepo, yaani kusiwepo chochote katika ulimwengu huu. Sasa haya mambo yanayofanyika namna hii yanamchukiza Mungu. Ngoja nitoe mfano watu hawafahamu. Mwaka 2000 na wakati tuna mwaka 2000, mwishoni mwa mwaka 2019 corona ilipoingia kule China na ikasambaa dunia nzima, wengi hawafahamu kwamba wakati ule mwaka 2020 kulikuwa kufanyike kongamano kubwa au kusanyiko kubwa la watu wanaitwa mashoga na wasagaji duniani. Lilikuwa lifanyike Barcelona, Hispania kule. Kubwa sana. Pengine lingekuwa kubwa kuliko yote. Unaona Mungu kwa kutopendezwa. Hata mwaka huu of course itafanyika kwenye baadhi ya nchi. Hispania itafanyika, Marekani itafanyika, South Africa itafanyika, na kwenye baadhi ya nchi itafanyika lakini hili la mwaka 2020 lilikuwa kubwa, linakusanya watu wote dunia wanakusanyika pale, huwa wanaita LGBT parade. Mungu akafanya hichofanya. Dunia hii watu wakapigwa, watu wamekufa kama wadudu na mambo ya jinsia. Sasa Mungu ameanza kusema huko kwingine, ameanza, kuna vitu vinatokea, tunaita matetemeko, tunafikiri kitu cha kawaida. Kuna mamvua yasiyo kawaida na kwingine mamvua hayanyeshi kabisa. Kuna makorokoro yanatokea, watu wanafikiri ni vitu vya kawaida. Wale walioko rohoni wanaelewa ni nini kinatokea. Sasa Tanzania tumepata upendeleo, na ngoja tuseme hiki imani, wengine hawaelewi. Tanzania ni eneo la kimkakati la kimungu. Kivipi? Tangu mambo ya diplomasia na siasa, Tanzania imefanyika msaada wa ukombozi kwa uhuru wa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara. Imeshiriki uhuru South Africa, Msumbiji, hata Zambia hapa kwenye ushirikiano ule wakati ule.
Harakati zote za kiukombozi, kuna watu wamepatia mafunzo Morogoro pale, kuna wengine wamepatia mafunzo hata huku Mbeya, hata maeneo kama haya. Tanzania imeshiriki vitendo, mambo haya. Hata kiroho, mimi nakumbuka wakati nafundisha India, New Delhi, nilikuwa nafundisha, alisimama Mholanzi mmoja baada ya kumaliza kufundisha. Alisema, jamani, nafikiri sasa umefika wakati tunahitaji mafundisho ya kimungu kutoka Afrika. Take note on this. Mzungu Mholanzi, missionary mama. Nikiwa Denmark, mzungu mmoja aitwa Tommy alikuja kunipokea station pale, akanaendesha gari, ananipeleka sehemu ya tukio. Akasema, ninapoona Waafrika wanakuja kuzungumza hivi vitu vya kimungu, nafurahia, nabarikiwa sana. Kwa nini? Kwa sababu Afrika na especially Tanzania, Mungu anataka kuitumia kiroho kwa ajili ya kuponya ulimwengu. Sasa haya mambo yanapotokea hapa, labda kabla sijamaliza nieleze kwamba kuna mkanganyiko kidogo, na hii elimu watu waitoe, elimu waitoe kupitia vyombo vya habari na waandishi wa habari watusaidie. Kuna watu wanafikiri tunaposema ushoga, sagaji, tunawachukia mashoga. No, hatuwachukii. Yaani Mungu yuko hivi, Mungu anachukia dhambi sana, lakini Mungu anawapenda sana wenye dhambi, na yuko tayari kuwasaidia, yuko tayari kuwaokoa, yuko tayari kuwaweka huru. Sasa sisi tunapopigana mambo hatuwachukii. Ni kama walevi, ni kama wezi, ni kama watu wanaishi nao nyumbani. Si watu, lakini ni makosa kwa Mungu. Lakini vile vitendo vile tunasema viachwe, kwa sababu kupitia hivyo vitendo Mungu ataliangamiza taifa, atalipiga kwa namna ambayo tutashangaa sana. Sasa ikipona Tanzania, na kuhakikishieni kiroho na kinabii, ikipona Tanzania, mataifa mengine za kupona. Nimekuwa Cape Town, South Africa pale, uchafu unaofanyika pale, sizungumzi kwa ubaya, lakini hivi vitendo ni vya wazi kabisa, vya wazi vinafanyika pale kwa uwazi kabisa kabisa kabisa. Sasa kama sehemu ya mkakati wa nchi yetu, tutatoa nilia hapo, mtasoma zaidi pale kwenye release. Kama sehemu ya mkakati wa mambo haya, Mungu binafsi na watumishi wengine wa Mungu alizungumza juu ya watu kuanza kuandaa mioyo yao kwa toba, kwa vitendo hivi ambavyo vinafanyika kwa siri sana, iwe watu wameathiriwa mashuleni, iwe kwenye makanisa, iwe wapi. Serikali inaweza isione mambo haya, lakini Mungu hakuna kitu asichokiona. Kwa akiona huku duniani, anaona uovu umeenea Mbeya, umetapakaa. Kama unaweza kuona greenish hii nyasi kawetele kule wapi, Dar es Salaam imeenea na wapi kwingine. Akiona namna hii, Mungu anachofanya ataipiga nchi. Ndio maana anainua watu kusema sasa waandaliwe watu, wapewe mafunzo, waingie kwenye toba, wamlilie Mungu kwamba Mungu aturehemu. Hili atalizungumzia zaidi Bishop hapa, na kwa sababu hiyo tumekuwa tumetoka Dodoma, tumekuwa Dar es Salaam, tumekuwa hapa Mbeya, tumekuja mara kadhaa. Mikakati yetu sisi ni kuandaa kizazi ambacho kitamcha Mungu Tanzania. Tunaepuka kile ambacho Mungu alisema na mimi kupitia Waamuzi sura ya 2 mstari wa 10, alisema kitainuka kizazi kisichomjua Mungu. Sasa kizazi kisichomjua Mungu kitapakaa katika taifa, ni hatari kwa taifa.
Jina naitwa Christopher Herman Kazio, ni askofu katika kanisa la Mission hapa Mbeya, lakini ninashughulika sana na huduma mashuleni, vyuoni pia, ukiacha kanisa kama kanisa. Na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya huduma au mkakati huu wa Initiative for Godly Generation ambao mtumishi wa Mungu Mwalimu Daniel Ovakama anausimamia na kama kiongozi. Sasa kesho kipekee tuwakaribishe watu. Kesho katika kanisa la KKKT Forest Mpya pale Meta, ni karibu na shule hiyo hiyo ambayo tulikuwa tufanyie mwanzo kongamano hili la maombi, mafundisho na maombi juu ya nini kinaendelea katika mashule, katika vyuo, katika jamii kwa ujumla. Kwa sababu hali si shwari. Wakati mwingine tunaona mambo ni shwari, lakini hali si shwari. Ndugu yangu ameshazungumzia, na ukisoma Biblia, kwa sio wasomaji wa Biblia, ni machukizo makubwa. Mungu anaposema usilale na mwanamke kama usilale na mwanamume kama unavyolala na mwanamke, lakini tunaona sasa hivi mambo yanahalalishwa katika mataifa mbalimbali. Sasa je, kwa taifa letu tunamshukuru Mungu kwa serikali kuonekana kuwa nalo kinyume na imeshalitolea tamko, lakini je, ni kwa kiasi gani watu wanafahamu? Sasa hiki kinachofanyika kesho watu wataelewa. Kwa mfano mimi najihusisha na mafundisho kama ninavyosema mashuleni, sekondari na vyuo. Inasikitisha unapomwona watoto wadogo, baadhi ya watoto wadogo hapa katika jiji letu la Mbeya ambao wameshaathirika na hali hiyo. Mtoto mdogo Siku moja ananiomba onane na mtumishi tukiwa katika mafundisho ya watoto. Anaambia nataka nione na mtumishi. Lakini ghafla yule mtoto anakuja kukuta kashaathirika, ana hali hiyo kwamba mimi nikikaa hapa baba bila nepi naweza nikajikuta tayari nimechafua. Nini? Kwa sababu anaingiliwa kinyume na maumbile. Na mtu ambaye ni mzazi mlezi wakati mwingine. Sasa hali si shwari. Na ili watu wafundishwe ione hii hali, tunakwenda kujifunza neno la Mungu linasema nini, kwamba mbele za Mungu ni machukizo na taifa lisipokuwa makini litaangamizwa. Amos 9:8 anasema Mungu, taifa lenye dhambi Bwana ataliangamiza, ataliondoa. Sasa sisi hatutaki tufikie hapo, tunataka tuombe. Lakini pia watu wafundishwe ili waone kama iko kitu kinajitokeza basi wachukue hatua. Nilikuwa naangalia kwenye gazeti la leo Nipashe yaliyotokea huko Same mpaka serikali imeingilia kati, inafanyia uchunguzi. Hatuwezi kuyasemea hayo, lakini ina maana haya mambo yanaendelea katika taifa kwa namna moja yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu. Watoto kufundishwa mambo ambayo yampendezi Mungu. Fikiria mtoto wa darasa la 3 na 4, mengine hayajui kabisa kama ni dhambi au sio dhambi, anaanza kuingizwa katika vitu hivyo. Sasa sie tu nahitaji kesho walimu wa shule za msingi, sekondari, walimu wa Sunday school makanisani, watumishi wa Mungu, wazazi wenye moyo ule wa kusema ili janga hili ni wakingeje, ni wafundishaje watoto wangu, kwa maana ya kujifunza na hatimaye kuomba, kuchukua hatua. Usipojifunza unaweza usijue mtoto wakati anaathirika katika jambo hili. Kwa hiyo kesho tafanyika pale kanisa la KKKT. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kanisa la KKKT, wakuu wa jimbo, viongozi wa ujumla wa kanisa kutukubalia, manake jambo lilikuwa ghafla sana na barua nyingi zilitoka zikionyesha St. Mary's. Lakini baada ya tamko la St. Mary's kwamba hawataturuhusu pale kufanyia hilo kutokana na sababu zaidi wanazozijua wao, si hatuwezi kufahamu, ikabidi sasa ukumbi ubadilike. Lakini tuliona si vema kwenda mbali, ni vema kwa sababu wengine hawatapata taarifa kupitia vyombo vya habari kama hivyo, wanapata taarifa na njia ya mawasiliano ya kimtandao, lakini ni jirani na pale pale St. Mary's sekondari au shule ya msingi, mbele barabara ile mbele kulia unakuja kukuta. Kwa wale wanaofahamu kanisa ambalo la AIC ni jirani na hapo, kanisa la mtumishi wa Mungu Mwasote ni jirani na hapo, ndio itakapofanyika semina kesho kuanzia saa 3. Karibu sana wewe unanisikiliza, tujifunze na kisha tuchukue hatua ya maombi na kujua mbinu mbalimbali ambayo adui anatumia kuleta uharibifu kwa kizazi cha watoto wetu wadogo kwa wakubwa. Unaweza ukajiona uko salama, lakini ukishajifunza mambo haya utajua. Kuna wakati inawezekana wewe unadhania uko salama, kumbe unahusika kueneza bila kuelewa. Hawa watu wana mikakati na walianza muda mrefu. Kwa hiyo ni wakati sasa na sio kuchukua hatua kama watu wa Mungu kulishughulikia jambo hili kiroho, lakini pia kimwili, kwa maana ya kuchukua hatua ya kuepusha watoto wetu wasiingie katika janga hili na kuzama katika madhara haya na kuliletea janga taifa. Kwa hiyo niwaombe watumishi wa Mungu wanaonisikiliza. Tumeshafanya makongamano kadhaa kwa watoto katika baadhi ya mashule. Baadhi ya watoto walionekana tayari wameshapata madhara haya, wameshaingia. Kwa hiyo unaweza ukadhani salama, kumbe kuna changamoto. Sasa tunahitaji kesho walimu wa Sunday school, walimu wa shule za msingi, sekondari, vyuo, wazazi, walezi na watumishi wa Mungu mbalimbali. Karibu pale KKKT Forest Mpya, tujifunze na kuchukua hatua kukiponya kizazi chetu. Mungu awabariki kwa kunisikiliza.